Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Mwijaku, Diamond bana na Salama SK bana. Wawili hawa bana walisema ya kwamba SK jana alisema ya kwamba kusema mwaka huu bana ni lazima tununue ndege kwa sababu ipo kwenye mipango yetu. Tumekuwa katika interview nyingi tukizungumzia swala hili la kununua ndege, lakini tulikuwa hatununui. Lakini kwa mwaka huu ni lazima tununue ndege. Mwijaku bana kaja na kupinga swala hilo na kuandika ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram na kusema ya kwamba Mwijaku Mwambino, unajisifia unataka kununua ndege, ndugu zako na wafanyakazi wako wanakufa njaa. Mwambino unajisifia unataka kununua ndege, ndugu zako na wafanyakazi wako wanakufa njaa. Kutwa kuomba matangazo ya Kariakoo, kutwa kuomba matangazo ya Kariakoo. Mpumbavu wewe Mwambino ambaye ni Diamond Platnumz bana, mpumbavu wewe. Bora Harmonize anasaidia ndugu zake kuliko wewe mpumbavu Mwarabu anakupoteza. Kuliko wewe mpumbavu Mwarabu anakupoteza bana. Baba we, Mwijaku huyo bana akasema, unajitamba unanunua ndege, wafanyakazi wako wanakufa njaa, ndugu zako wanakufa njaa, ya nini? Lakini aliendelea kusema kwamba ukisikia mpumbavu anataka kujiua, ukisikia mpumbavu anataka kujiua ndio huku. Nani amekwambia ndege ni kwa kila mtu? Analo nyoo, wadanganye standard 7 wenzio. Ukisikia mpumbavu anataka kujiua ndio huku. Nani kakwambia ndege ni kwa kila mtu? Analo nyoo, wadanganye standard 7 wenzio, wadanganye darasa la 7. Si tuna degree 2, unatudanganya nini? Mwijaku huyo bana. Wadanganye darasa la 7 bana. Sisi tuna degree 2 bana. Lakini watu walikuja wakasema kwamba, huyu hapa alikuja akasema kwamba mwambie Harmonize naye anunue akampandishe H Baba. Mwambie Harmonize naye anunue ampandishe H Baba. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sema kweli ujue wanalia njaa kinoma. Yaani tunawajua mbona? Sema kweli wanalia njaa kinoma mbona tunawajua? Do Mwijaku acha leo nisikutukane tu mbwa wewe. Amesema simtukane. Lakini dizo Mwijaku acha leo nisikutukane tu mbwa wewe. Hilo ni tusi ambalo hajamtukana. Tatizo ulimtaka Mondi akakujua unakulaga tako. Kumbe mtoto wa watu huwa mchezo hujui. Huo mchezo hujui. Na hisi unawashwa tako. Umesomea ku shauri yako. Umesomea ke shauri yako. Tajaza hapo. Umesomea ke shauri yako. Sio Mwarabu, babu ni Mwarabu. Digrii za uchawa. Mwarabu babu ni Muarabu, sio Mwarabu. Muarabu. Digrii za uchawa. Kwani si kila mtu ana maisha yake? Kwani si kila mtu ana maisha yake? Yaani Mwijaku sikupendi. Lakini huyu hapa alikuja akasema wivu tu, jitu zima lisilojielewa, utajikomboa sana fala wewe, utajikomba sana fala wewe, jitu zima lisilojielewa, utajikomba sana fala wewe. Huyu alikuja akacheka. Ha. Akinunua utakosa la kusema, ndiyo maana unaanza kujitetea mapema. Akinunua utakosa la kusema, ndio maana unaanza kujitetea mapema. Hivyo wasaidie tu wewe baba huruma, wasaidie tu wewe si baba huruma. Hii ndio kula kwa jasho.
Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba unakesha na anataka viuno stejini kupata hela, hao ndugu zake wamelala, halafu unampangia jasho lake kwa kupeleka. Anakesha anakata viuno stejini, hao ndugu zake unaosema hawasaidii wanakuwa wamelala, alafu na pesa anayoipata unampangia pa kuipeleka kweli? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba wewe jisemee tu, ila tukutane mahakamani tarehe 31 utajua hujui. Wewe jisemeshe semeshe tu, tarehe 31 tukutane mahakamani utajua hujui. Mimi siko huko. Lakini huyu hapa alikuja, unakuaga unaongea vitu ambavyo huna uhakika. Unakuaga unaongea vitu ambavyo huna uhakika navyo. Mwamba akinunua utasemaje? Utasemaje kaka? Mwamba akinunua utasemaje kaka? Unatupa mashaka mashabiki zako kila siku, unaongea kila kitu alafu kinaenda negative. Unaongea kila kitu alafu kinaenda negative. Tumia akili, usiporomoke, poromoke. Usilopokelopoke. Tumia akili usilopokelopoke. I'm sorry. Njaa zisikupelekeshe. Njaa zisikupelekeshe. Acha Simba, we una kesi ya kujibu, usijisahaulishe. Acha Simba, we una kesi ya kujibu, usijisahaulishe bro. Siku ukiugua Watanzania tutakisusa, hatutakusaidia. Siku ukiugua Watanzania tutakususa, hatutakusaidia. Hutasaidiwa kitu chochote na Watanzania. Harmonize ndo analiua. Harmonize ndo analiwa na mzungu, sio Mondi. Harmonize ndo analiwa na mzungu, sio Mondi. Waambie hao machoko mziki ulipo pia kitambo, wao ndo wanaimba. Wewe degree zako nina wasiwasi nazo, inawezekana ni fake. Degree zako ana wasiwasi nazo, yawezekana ni fake. Mpenzi msikilizaji, unaweza umemsikia Mwijaku, umesikia wadau mbalimbali wakizungumzia swala hilo. Hebu naomba nawe tushare mawazo mimi na wewe kwa kuweka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Safi Online ndo habari ya mjini. Asante.